Promover TV, a home of testimonies.
Mama karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu, nimeota ndoto. Kuna wanawake wawili wamenifichia viatu vyangu. Kwa hiyo wakati nahangaika kuvitafuta, akatokea mtoto akaniambia unatafuta nini? Nikamwambia natafuta viatu vyangu. Akasema ngoja nikakuchukulie. Basi yule mtoto alivyokwenda kweli akarudi na viatu vyangu, akanikabidhi, akaniambia viatu vyako hivi hapa. Kaja nikashtuka.
Makofi kwa Bwana. Bado anataka tafsiri. Kumbe nilikuwa na tafsiri ndoto ya mtu hapa. Labda niseme kitu ambacho sijakisema. Mtoto kwenye ulimwengu wa roho, mtoto ana maana tatu. Maana mbili ni za kiroho, maana moja ni ya kishetani. Maana ya kwanza, mtoto ni huduma yako, kipawa, karama inayotambulisha wewe ni nani katika nyumba au kazi ya nani? Ya Mungu. Na ndiyo maana wale watu ambao wameokoka afu wanapitia mapito magumu, huwaga wanaota wanatembea, mvua inanyesha, alafu maji mengi mtoni, kadaraja kembamba, ila ana mtoto mdogo, afu mtoto anamsaidia mpaka wanavuka. Maana yake maji, mvua nyingi ni kelele za mashetani. Maji yanayoenda kwa kasi kama mto ni vipindi vigumu vya majaribu. Kadaraja ni kipimo cha imani yake, kitakachomvusha ni huduma yake katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtoto namba moja ni huduma, kipawa, karama inayotambulisha wewe ni nani katika mwili wa nani? Wa Kristo. Mbili, mtoto ni kile kitu ambacho kimebeba amani ya maisha yako na mafanikio yako, kama biashara yako, kazi yako, nyumba yako, yani kile kitu ambacho ndo kimekuweka mjini, kitakachokusababisha ufanikiwe sana. Kwa mfano, ukiota ndoto umefiwa mtoto, kama una biashara, muda si mrefu ile biashara itafanyaje? Itaporomoka. Ukiota umefiwa mtoto, kama una kazi, muda si mrefu ile kazi itaingia wapi? Mitini. Unaweza ukafukuzwa au ukashushwa daraja ukatupwa mbali. Ukiota umefiwa mtoto, kama una mradi au mipango ya umepanga mambo yamekaa fresh, yale mipango yatavurugika, hakuna litakalofanikiwa hata moja. Kwa hiyo mtoto anabeba thamani ya maisha yako kwenye mategemeo. Maana ya tatu ya mtoto kwenye ulimwengu wa nguvu za giza, huwa mtu unaota ndoto unapigana na vitoto, unavipiga havifi vinakuja tu, unavipiga havifi vinakuja tu. Huwaga ni kitu ambacho kinaitwa agano la madhabahu ya kichawi. Kwa hiyo wanakuwa wanatengeneza majini, kuna majini ya aina hizi tatu. Aina ya kwanza ni malaika walioasi kutoka mbinguni wakatupwa kuzimu. Hao ndo majini, hawana umbo la kitu chochote, ni roho, ila wana uwezo wa kuvaa umbo la kitu chochote.
Lakini kuna majini upili wanatengenezwa kwa kinasaba cha binadamu. Wale wana uwezo wa kuja duniani wakaoa na kuolewa. Wale wana majina ya majini, ila wana uwezo wa kuzaa na wewe ukamzalisha au yeye akakuzalisha. Kwa kuwa wanavyotengenezwa wanatumia mimba ya miezi 8 tumboni. Wachawi wakiiba wanainuia mpaka Buriani Edi Dragon kwenye tenki la damu kwa la ofisi ya unyago, wanamsomea dua yule jini, alafu ule mwili wa yule mtoto yule, kile kitoto kinayeyuka kwenye ile damu, kinakuwa kama damu fulani. Wanapokiita kwa kunuia jina la jini, kama ni Sharifu, kama ni Maimuna, kama ni Husna, kama ni Zainabu, kama ni Jordan, kama ni Ashura, kinakuja kwa sura ya yule jini, na ndo kinapewa mavi pamoja na mifupa. Wanakisomea dua, wakiweka damu kinapita, kinaruka, kinaondoka, kinaenda kwa appointment ya kutimiza agenda ya kuzalia kuzimu faida. Aya, kuna jini aina ya tatu, yule anatengenezwa kwenye idara ya kichawi kwa mpango wa kutimiza kisasi cha mateso kwenye maisha ya watu. Ndiyo hivyo vitoto unavyoviota ndotoni, vile vinaitwa vitego, vihembe, vinyamkela, vinyamgongo, vibwengo, ambavyo hivyo vinaenda kutekeleza majukumu ya kisasi. Vinashikilia asili ya mateso yaliyotimilika kichawi kwa mtu mwingine na kuyapatiliza kwa mtu mwingine. Mfano, akichukuliwa msukure mtu kwenye familia yenu, yule kitego akitumwa kwenu, mwaka ujao muda kama ule, kuna mtu ataumwa kama yule na atakufa vile. Ndio ile familia unakuta baba alikufa kwa ajali, shangazi alikufa kwa ajali, kaka alikufa kwa ajali, na wewe ajali, ajali, ajali. Zile ajali uwaga zinatengenezwa, zinaletwa na majini kama hayo yanayoitwa vitego. Ukiota hivyo vitoto unashindana navyo. Ukiamka usisubirishe mpaka umpigie simu mchungaji. Usiombe rehema wala toba. Anza kuvifyeka kwa jina la Yesu. Kata kabisa. Na bahati nzuri ukisema nakata kinakatika. Ukisema nanyonga kinanyongeka. Jini original yule aliyeshuka kutoka mbinguni hafi, ila hivi vitego vinakufa kwa kuwa vinatengenezwa na wachawi, vinanuizwa tu majini. Kwa hiyo ile roho ya jini inatoka, lile limpango la kichawi linavunjika, agano linakufa, unashinda kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mama, mtoto aliyekuja kukusaidia, ile huduma ulionayo ndani ichochee zaidi, usiiache. Ukiiacha unawindwa na shetani, ila unalindwa na ile huduma yako kwa Mungu. Endelea kutumia neno la kweli, endelea kuomba, mtake Roho Mtakatifu akujaze maradufu. Hiyo ndiyo silaha itakayokupa kushinda. Amen. Bwana asifiwe. Sasa leo ni siku ya Ijumaa ambapo tunaendelea na somo letu zuri linalohusu kuzivunja mihuri za kichawi. Sema amen. Bwana asifiwe. Nisikilize nikwambie jambo moja kabla sijaendelea. Hatufundishi haya masomo kwa lengo la kukufundisha uchawi. Hatufundishi haya masomo kwa lengo la kuendesha namna ile Wanayofanya wachawi kukutesa kwamba na wewe ufanye kuwatesa, hapana. Lakini hauna budi kujua mitego ya kishetani na inavyosukwa kukupiga. Dhumuni letu kukufundisha ni ujue jinsi ya kupigana na adui yako na umshinde. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na hiki ninachokifanya, waulizeni askari, kama kuna askari humu, waulizeni vizuri, wakiwa kwenye mafunzo ya jeshi, masomo yote na mbinu zote wanazopewa, wanafundishwa namna ya kumkabili nani. Kama ni bunduki kuikoki, wanaikoki, kwani atasimama yule nani mnadhimu asimame eti rengeni hapa, pigeni hapa? Atasimama kweli hivyo? Sana ataweka kitambaa, aweke kaalama, aseme rengeni wapi? Kwa nini asiweke kifua? Akiweka ni ina lilahi. Kwa hiyo haya mambo tunapojifunza ni ili ujue adui yako ana mbinu gani, yuko wapi, ana silaha gani, ana uwezo gani, na mbinu ya kumshinda ni ipi, utumie silaha gani kumpiga, na ukimpiga kinatokea kitu gani. Kwa kuwa kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukapiga usione, lakini wale tunaoona na kujua bora tukuambie ni hiki. Kwa hiyo dhumuni letu ni kumshinda shetani katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kwa hiyo hatufundishi ushirikina hapa. Na tunapoeleza mfano masomo yanayohusu ukombozi wa nyota, hatufundishi kiganga kwamba ufanye hivi na hivi na hivi ukachukue kitu fulani na fulani nyota yako itarudi. Sitakuja kufundisha hicho kitu, maana mimi najua jinsi ya kushinda, ila we hujui. Kwa hiyo bora nikwambie mbinu za kushinda hivyo vikwazo katika jina la Yesu. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.